Azizi Andambwile naye aliingia akacheza nafasi ile ile. Leo tena shughuli inamkuta hapa, mambo yatakuwaje? Muhende Andrew wanapoteza ndani ya boksi lile, anachezewa foul, free kick akipata Yanga. Walitaka kucheza moja moja kwenye eneo lao, na kwa nzuri zaidi kwake na ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, kanda nje, ni goal kick. Alijaribu kuzungusha mpira ukagoma kuzunguka. Ngoma ilikuwa 50 kwa 50 ile, anaikuwa chini Stephane Aziz Ki, free kick nyingine wanapata wananchi, kataa ile. Bahati mbaya yake akajikuta amecheza mwili zaidi. Kaanza fupi wakati huu. Israel anatumbukiza kubwa ndani kule. Bado inazagazaga na wako kwenye nyavu inarudi. Bado Shahani ilikuwa moja nafasi nzuri sana aliipata ile. Shahani Ibrahim. Ya mpira mrefu ndani huku, cheza goalkeeper. Bado unazagazaga. Oho, Aziz Ki cheza goalkeeper anapangua. Unaondosha. Hey. Yangu macho. Shahani amesusa ile kwa Aziz Ki, anageuka nao. Aziz Ki chupu chupu. Alituliza ile akauzidane ule mpira. Lakini target yake haikuwa sawa sawa. Pasi maridadi ile ya kisigino kutoka kwa Shahani Ibrahim. Kipa alishakubali, alikuwa mbali sana na Stephane Aziz Ki. Weka tena kwa Israel. Anajitangulizia mwenyewe Israel Mwenda, nafasi kwa Yanga ile. Kona. Waligusa na kuachia Yanga mpaka ndani ya boksi. Lakini pasi yake alitaka kuiweka ile Israel Mwenda ikakataliwa. Kiamua kupiga moja kwa moja wakati huo Aziz Ki anacheza, goalkeeper anapangua mpira ule unagonga mwamba. Sure boy. Cheza wantu maridadi ile. Kibabage. Futa far post kule ameikosa. Wantu maridadi sana kati yake yeye na Faridi. Lakini target yake haikuwa sawa sawa. Kocha viungo akisema imekuwaje tena pale. Tumbukiza kubwa ndani kule. Kauzuri Amos Mgeta akiutoa nje mpira ule ni kona. Farid Mussa Malik tumbukiza mpira mkubwa ndani kule. Gonga kichwa kile anauweka kwenye nyavu. Free header ile inagonga Shahani Ibrahim. Anaambia lilikuwa swala la muda tu, tulieni. Ikiwachukua dakika 35 Yanga kupata goli la uongozi. Yanga wanapata goli la uongozi.
Sheikhan Ibrahim.
Wenyewe wakikwambia ilikuwa ni swala la muda tu.
Sasa Young Africans 1, Copco FC 0.
Sawa sawa na mshtakiwa mwenye kidhibiti ubaoni kwamba alikuwa anaisumbua tu mahakama, lakini hukumu ilikuwa iko pale pale.
First goal for Young Africans so far, scored by player jersey number 22, Sheikhan Ibrahim.
Free header peke yake, kipa akajikuta na upa company tu,
And now Young Africans 1, Copco FC.
na wananchi sasa tabasamu limeanza kurejea kwenye nyuso zao. Muda wote mpira utakuwa ni mapumziko. Naam, na kwa filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka mkoani Manyara Julius William, inaashiria kwamba sasa ni mapumziko.
Mpira ni mapumziko, ni goli kupata Young Africans.
Aziz Ki pia kwenda kwenye bench, kiingia Kibwana Shomari, piga shuti ya chini chini kule, la kwenda nje. Kipa huyu Gipco wa Ken Gold pia sasa iko Copco. Mkude Israel akiunyanyua juu ndani kumtafuta huku Dube ndani ya box anajitangulizia Dube! Prince Mpumelelo Dube na mashabiki wake wakinyanyuka kumshangilia.
Goli la pili kwa Young Africans, mchezaji jezi nambari 16,
Mchezo wa kwanza kwa msimu wa 24-25 wa CRDB Federation Cup, naye anapata goli lake la kwanza kwenye michuano hii akiwa kwenye jezi za Yanga.
Dube.
Na goli la pili kwa wananchi.
Second goal for Young African Sports Club, scored by the player jersey number 29, Prince Dube.
Alikuwa akitafuta nafasi tu kama hizi. Pasi ya mbali ile ya Mkude pembeni kule kwa Israel Mwenda.
And now Young Africans 2, Copco FC.
Mchezo wake wa kwanza Israel Mwenda anatoa assist huko kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye naye ni mchezo wake wa kwanza wa kombe hili. Anauweka ndani ya nyavu. Kipalibana engo ya karibu, mpira ukapigwa engo ya mbali. Jonas Mkude imefika huku kwa Maxi Mpia Nzengeli, yuko na mmoja anajitangulizia, amekataa kata, ameondoka nao ule Maxi ndani ya boksi, anawekwa chini, amefunika penalty mwamuzi anaonekana kama akiomba ipige yeye. Aliichekecha ile akazidiwa maarifa kidogo na Saidi Manoni. Saidi akidhani mpira pengine umeshatoka, akakuta amezungukwa, akaingia nao ndani ya boksi. Yusuf Amos Mgeta akaweka mkono ule kumdhibiti asipite kwa kuokoa magolikipa pamoja na Joseph. Ngoja tuone kama hii ataiweza. Max Mpia Nzengeli! Hizi ndo zile penalty za dharau.
Tatu for Young Africans
Joseph Adam pamoja na ubora wake wa kukamata penalty kwenye madaraja ya chini, huku anaambia mnacheza na timu ya Premier League.
imefungwa na mchezaji jezi nambari 7 Maxi Nzengeli.
Alienda kama anapiga shuti kweli kweli.
Na sasa Young Africans 3, Copco FC 0.
Alichokifanya sasa kaudokoa doko. Zinapigwa na watu wachache sana duniani penalty sasa hivi.
Third goal for Young Africans scored by the player jersey number 7, Maxi Nzengeli.
Kwa Young Africans hapa alishapiga Nadir Haroub Cannavaro tena kwenye mechi kubwa kweli kweli dhidi ya El Hilal.
And now Young Africans 3.
Rajab Rashid akicheza eneo la kiungo, kana vitu vimo, lakini yuko slow kidogo, speed ndio inamgharimu, lakini vitu inaonekana vipo. Uoga umeshaisha sasa, umepungua, lakini speed ya maamuzi bado taratibu. Si kila mtu anaweza hiyo, lakini watu wa mwanzo mwanzo kabisa kupiga hiyo ni Antonin Panenka, raia wa Jamhuri ya Czech. Mpaka leo imepewa jina la Panenka. Si kila mtu anapiga, unaweza kaingia kwenye lawama kubwa kweli kweli. Pigo one ile, anaweka kwenye njia tena Kibabage. Babage itumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha nne. Duke Abuya Oga. Inaonekana uwanja huu wa KMC hapa Mwenge unataka Yanga wakicheza wapate magoli mengi mengi tu. Kipindi cha kwanza kama mambo yalitaka kukataa hivi, lakini cha pili wamerudi Yanga kwenye ile inaitwa default setting, kwamba mambo yanaanzia nne kwenda mbele, na Copco wanakutana nacho hapa
La nne kwa Young Africans amekwenda na mchezaji jezi nambari 38 Duke Abuya.
wakiwa bado wanashangaa shangaa nini kimewakuta kwenye mkwaju wa penalty.
Na sasa Young Africans 4, Copco FC
Ghafla Duke Abuya anashindilia kichwa kile, mpira ukiwa na kasi kama wapigwa na mguu, ngoma inakwenda nyavuni na kuwapa Yanga goli la nne.
Fourth goal for Young Africans, scored by the player jersey number 38, Duke Abuya.
Mlima unazidi kuwa mrefu kwa vijana wa Copco.
And now Young Africans 4, Copco FC 0.
Beki wa mwisho Yusuf Amos Mgeta akilalamika, naye ndo beki wa mwisho. Swali kwamba Yusuf Amos Mkude Job Kibwana ameweka kwenye njia kule kwa Israel Mwenda, tumbukizwa ndani, gonga kichwa kile, tano tano, mikono la nyani wanalipokea hapa vijana wa Copco kutoka Mwanza. Ni muda wa kupiga simu sasa kwamba timu mlioituma huku shughuli yake ndo kama mnavyoona Azam TV.
Goli 5 kwa Young Africans, jezi ya 7 Mudathir Yahya.
Goli la Tano likiweka kimiani na Mudathiri Yaya bas. Uwanja wa KMC ukiendelea kuwabariki wananchi kwamba anayekuja hapa
Na sasa Young Africans 5, Copco FC.
ajiandae na goli nyingi nyingi. Chuma cha tano.
Fifth goal for Young Africans.
Alphonse Paulo Maganga. Kiatu kimetoka huku. Max Nzengeli, cross imekataa ile, amepata maumivu. Mudathir tena. Duke Abuya. Weka kwenye njia kwa Maxi Mpia Nzengeli. Mpia Nzengeli cheza, golikipa anapangua mpira ule. Bado Duke Abuya babatiza, naona kwa mwepesi kwa golikipa Joseph Adamu. Mkono na tano anasema bahati mbaya tu. Dakika 90 zikimalizika, Young Africans magoli 5, Copco FC kutoka Mwanza 0.
Asanteni na mashabiki wekundu mliojitokeza katika mchezo huu siku ya leo. Nawatakia safari njema mrejea.